Asante sana. Mimi sina mambo mengi. Kwa majina ninaitwa Zairi Janda, mjumbe kutoka Nyaribari Chache. Nimefika hapa kwa sababu ndugu yangu Mheshimiwa Alpha Miruka alinialika, akaniambia twende tusaidie mambo ya kanisa, na pia nina mambo mawili ambayo ninataka kusema. Mheshimiwa Alpha is a very good friend of mine. He supported me wakati nikitafuta kura, alikuja akasimama na mimi. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana. Ya pili nataka kusema namna hii, sisi kwa sababu leo tumeona waziri wetu Mheshimiwa Ababu Namwamba amefika. Mheshimiwa Ababu, mimi kwa sababu nimepata hii nafasi ya siku ya leo, ninataka kuja kukuona katika ofisi yako. Rais ambaye alikuwa kitambo, Mheshimiwa Uhuru, alipatiana ahadi katika ile Nyanturago Stadium yetu ya Nyaribari Chache. Kwa hivyo nitakuja nikuone, tukae chini tuone vile tutasaidia watu wetu. Ya pili, mnajua sisi kama community ya Abagusii, yule ambaye tumemweka mbele, yule ambaye ndio dereva wetu, ambaye ameshikilia sisi sote, mnajua ni waziri Mheshimiwa Ezekiel Ombaki Machogu. Mheshimiwa Machogu ndio kiongozi wetu, na mimi ninataka kuwaambia Waziri Machogu anafanya kazi nzuri. And Waziri Machogu, I want to assure you of our unwavering support from the community. Tutasimama nyuma yako, tutakusaidia. Na pia vile nimesikia ndugu yangu akisema, saa zingine kweli tunaelewa waziri unafinywa sana, kwa sababu Kenya mzima kila mtu anakutafuta. Lakini kando na hayo, waziri, kumbuka sisi pia ni watu wako. Saa zingine hata hizo mabarua zikitoka za employment ya watu wetu, kuna zile zinaanguka, uangalii, unaachana tu nayo, inaanguka, tunaletea watu wetu. Ya mwisho, mnajua serikali inafanya kazi na tumesikia wapinzani wetu wamekuwa wakiongea jana. Umesikia Mheshimiwa Raila anasema watu sasa hataambia watu waende maandamano, watu watakuwa wanakaa nyumbani wasiende kufanya kazi. Kuna wale ambao watakuwa hapo katika nyumba watahakikisha watu wasiende kazi. That is incitement. Na sisi tunasema hatutakubali watu wa upinzani watusumbue, waachilie wananchi waende wafanye kazi, kwa sababu wapinzani hawawezi kuweka chakula katika meza ya raia wa Kenya. Ya mwisho, leo tumeona wazungu wamekuja kutoka Marekani, wamekuja kwa hii masuala ya bipartisan. We have no problem with them. We, in fact, tume welcome the Americans who have come to discuss na kushikanisha hii timu yetu ya bipartisan. We have no problem. But we want to send a message to the people of the opposition. It does not matter who comes. Sisi hatutakubali kwa hiyo maswala wanatusukuma ya nusu mkate. Wazungu wamekuja, najua wanaenda kuona Mheshimiwa Raila hii wiki na hiyo timu yake. We have no problem, lakini nataka kuwaambia Rais William Ruto hawezi kutishwa. Mnajaribu kuingia kwa serikali mlango ya nyuma, lakini hatutakubali. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana.